Chama hawa ambao wamekuja kumsaidia huyu mtoto, ninawashukuru sana. Ni kweli ni mimi ambaye nilileta taarifa kwa mwenyekiti baada ya kuona jirani yangu kuna kipindi anapata changamoto, na baada ya kuongea na mwenyekiti kweli aliniunganisha na wanachama hawa wamama, na leo ninasikia furaha kwa sababu kila ambacho tulikihitaji kwa ajili ya mtoto kimeweza kupatikana.
Kwa majina naitwa Adija Tindi, ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama kinachojulikana kwa jina la Caring Mamas. Leo tupo Golani, mtaa wa Masaki, shina namba 14. Tupo na wanachama wa Mamas, tupo na mwenyeji wetu ambaye ni Mama Miriam. Lengo la kuwa katika mji huu ama familia hii ama mtaa huu ni kuendeleza ile kauli mbiu ya mwaka huu ya wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo. Tupo kwenye mwezi wa wanawake ambao unaelekea mwishoni. Kama kawaida yetu, Caring Mamas huwa tunasaidia kina mama, watoto pamoja na watoto ambao wana mahitaji maalum ama wana changamoto za kiafya. Mmoja wa watoto ambao tumewasaidia ni huyu ambaye tuko naye leo. Anaitwa Miriam, ni mtoto wa mji huu, ni mtoto wa mama huyu ambaye leo tumekuja kumsaidia kile ambacho tumejaliwa kama shirikisho.
Neli Lame Kichisaluni ni mjumbe wa shina namba 14. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru hiki kikundi kwa msaada waliotoa kwa familia hii. Naomba waendelee sana na moyo wao wa kusaidia watoto wengine mitaa mingine wenye shida mbalimbali. Nawashukuru sana.
Naitwa Dastan Patrick, ndiyo mwenyekiti wa mtaa huu wa Golani, kata yetu ya Kimara. Kipekee nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya sisi sote ambao tumeweza kuhudhuria tukio hili muhimu, na ni tukio ambalo linampendeza Mungu pia. Leo tuko hapa nyumbani kwa Mama Miriam kwa ajili ya kumkabidhi fedha kwa ajili ya bima ya afya ya mtoto wake, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejaliwa kuvikabidhi. Kama mwenyekiti wa mtaa, chukua nafasi hii kuwashukuru sana wanamama hawa, taasisi hii. Kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wangu wa Golani. Nimekuwa nikiwashirikisha changamoto mbalimbali kwenye mtaa, nao wamekuwa wepesi kweli kweli. Familia hii naifahamu kama mwenyekiti wa mtaa. Niliwashirikisha kwamba yuko mama na changamoto ya mwanae, kwa hiyo ningefurahi kama mngeweza kumsaidia. Nawashukuru kwamba walilipokea ombi langu kama mwenyekiti, nao sasa wamechukua hatua. Leo tumekuja kukabidhi fedha kwa ajili ya kukatiwa bima ya afya. Kwa hiyo sina mengi sana zaidi ya kusema asanteni. Niseme tu kwamba Mungu awajalie sana, awabariki mno, muendelee kukua hata tuweze kuona taasisi hii ikiwa kubwa kweli kweli.
Ni mama wa mtoto wa Miriam. Ninashukuru kwa kikundi na pia ninamshukuru kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kunipa faraja na kunisaidia katika bima ya afya ya mtoto wangu. Nawashukuru sana wote.